Okay, karibu tena mwanamchezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Niko hapa leo kwa ajili ya kuletea taarifa hii ambayo imekuja inayowahusu Young Africans pamoja na FIFA. Taarifa hii imetoka katika shirikisho la mpira la dunia. Taarifa hii rasmi imetolewa na shirikisho la mpira Tanzania na imewekwa rasmi katika mitandao ya kijamii kutoa taarifa hii kwa Yanga Africa. Taarifa hii inasema kama ifuatavyo. Klabu ya Yanga Africa iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka anese 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa wachezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Hiyo ndio taarifa iliyotolewa kutoka TFF moja kwa moja kuonyesha kwamba Young Africans Sports Club imefungiwa kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Hivyo wanachotakiwa kufanya ni kuhakikisha wanakamilisha kile walichoambiwa ili waweze kufunguliwa kuendelea na usajili. Yanga ikamilishe kile walichoambiwa ili waweze kufanya usajili, la sivyo haitaweza kufanya usajili wowote wa mchezaji wa ndani mpaka wakamilishe. Kwa update nyingine, naomba usahau kusubscribe, weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Bye bye.